Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa billahi shahida wakafa billahi wakila wakafa birabbika hadiyan wa nasira wakafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza fasayakfikahum Allahu wa huwa samiun alim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin amin. Alhamdulillahi la sharika lahu wa sallallahu wa sallim wa barik ala man la nabiyya ba'dahu. Allahumma fasalli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa rasul al-azim salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmi ddin, amma ba'd. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa habib an-nabiy al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba kwa ubora wake na kwa ndimi yake ilivyokuwa fasaha na da'wa alizozifanya zimekwenda kufikia mpaka nasi leo hii tupo katika nuru, nuru nyingine ambayo kwamba haina mfano wake katika ulimwengu huu. Ama baada ya hayo, tutatembea kidogo kidogo kutokamana na vipi tutaleta tauba, vipi tutajirudisha kwa Mungu, vipi tuishi. Kabla ya kuenda mbali kabisa, tukizingatia kwamba sie ni wanadamu na uwanadamu wetu Allah subhanahu wa ta'ala ameutambua, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hilo amelitambua, mpaka ikafikia mahala likawepo ama likapatikana neno la kuonyesha kwamba sisi ni binadamu na tukipinda au tukienda tofauti, kupondokewa katika ovu lolote, ni njia gani ya kuifuata ambayo kwamba itakuwa ni sahihi kwetu. Ma sumia al-insan illa bikathrati nisyan, hajaitwa mwanadamu kupitia ubinadamu wake illa bikathrati nisyan, isipokuwa kwa wingi wa kusahau sahau. Kutila al-insanu ma akfara, amezoea mwanadamu kukosea kosea. Sasa je, aachwe abakie katika kukosea kosea? Huyu mwanadamu huyu asiwe na koma wala full stop ya kukosea kosea. Sasa je, tutafanya nini mpaka mwanadamu awe ni mwenye kuenda alafu awe ni mwenye kurudi nyuma kutokamana na vitendo visikithiri kuwa vibaya mpaka vikamwathiri na kuharibu kama wanavyosema future yake? Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa maneno yake matukufu akisema, wala takunu kalladhina nasullaha, na wala msiwe kama wale ambao kwamba walimsahau Mwenyezi Mungu. Je, inapita katika fikra zake mwanadamu mpaka anafikia mahala pakuwa anamsahau Mwenyezi Mungu. Angalia, anapumua mtu kama huyu. Kupumua kwako ni akili yako ifanye kazi kwamba ni uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama akili yako inafanya kazi, huo ni uwepo moja kwa moja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika viwanda vyote vilivyofunguliwa katika ardhi hakuna kiwanda ambacho kwamba kinauzwa ama kinauzwa spare za kupeleka mwendo kasi wa akili.
Wala hakuna spare hakuna kiwanda ambacho kwamba kinauza spare za macho namna yanafaa kuona. Hakuna kiwanda chochote, hata kile kiwanda cha umeme, hakuna mahala ambapo kwamba watu wanauza token za power ya macho namna yanavyotaka ama namna yanavyotakikana kuona, au token ya vile ambavyo kwamba ule mtambo unaoutumia kwa kuongea. Lakini pamoja na haya yote, mwanadamu anakwenda kubobea katika maasi mpaka anasahau kwamba Mungu yupo, anabobea katika maasi mpaka anaongea namna anavyojisikia, anapotea katika maasi mpaka anafanya vitendo ambavyo kwamba vitendo vile hata hayawan hawezi kufanya, hata mnyama mwingine hawezi kufanya. Angalia, tupige mfano kabla hatujaingia katika mada. Paka anapowekewa chakula na bwana wake au mfugaji wake, paka yule anakula huku akiunguruma na kurusharusha mkia wa aidha. Mpaka vile vile mbwa anapowekewa chakula ni mfugaji wake au ni bwana wake, paka yule anakula au mbwa yule anakula na kujihisi yuko free, hana wasiwasi, anarusha rusha mkia. Lakini hayawani huyo huyo anapookota kitu ambacho kwamba ni haramu, anajua hiki bwana wangu akiniona hapakaliki, atanitandika ama anaweza fukuzwa mchana mzima. Angalia, paka anaogopa, anamuogopa bwana wake, na ni mtu tu, ni kiumbe tu kama yeye. Sasa inakuwaje leo mwanadamu anafanya madhambi mpaka madhambi yale anajihisi kuyatangaza? Kwa sababu wanadamu leo hii tuko tayari kutangaza uasi wetu. Mwanadamu anafanya mabaya mpaka anakwenda kujitangaza nayo. Utamsikia mtu kiuchache tu wa fikra anakwambia, mimi simba bwana, mimi bwana chui kabisa, mimi mnyama ujue. Sasa hebu tuangalie, wewe unajiita mnyama, wapi ulimwona mnyama kavaa nguo? Wapi umemwona mnyama akipewa heshima na binadamu, labda kama vile ambavyo kwamba unajipea wewe hizo sifa? Wala takunu kalladhina nasullah, enyi ndugu zangu katika imani, na wala msiwe kama wale ambao kwamba walimsahau Mwenyezi Mungu, fa ansahum anfusahum, na Mwenyezi Mungu naye akazidi kuzisaulisha nafsi zao. Tija ya baada ya hapo Allah anasema ulaika humul fasiqun, watu hao ndio watu waovu, watu hao ndio watu waovu. Kivyo inapasa kiusawa siku zote tukikaa tukumbushane. Allah anatuambia wadhakir fa inna dhikra tanfau lmuminin, hakika kumbushaneni na hakika huo ukumbusho utawafaa wale ambao kwamba wameamini. Walakini musisahau, wakumbushaji, musisahau ya kwamba amezungumza mbedui mmoja akisema ya kwamba annasihatun inda almalai fidhiha, ukimpatia mtu nasaha mbele ya watu wengi ni sawa umemfedhehesha. Sasa tumia njia na mikakati na mchakato wowote ambao kwamba itamfikia nasaha yako, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia vigezo kama hivi, kutumia hikma na kutumia njia madhubuti na kutumia mipangilio ya kuweza kuiteka akili ya mtu mpaka imfikie lile ambalo kwamba liko katika roho yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja bedui mmoja wa bala fi masjid, akakojoa ndani ya msikiti, kipembe cha msikiti vile, wakati Bwana Mtume yupo na masahaba wako katika uhai wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakaanza kuwa na hasira, wakasimama kiasi cha kwamba huyu bwana amefanya vitu viwili, huyu bwana anatia msikiti najisi. Bwana Mtume akawakataza, msimpige wala msimfanye lolote, kwa sababu wale walikuwa ni watu wa kisawasawa. Wakaamua kutaka kumpiga au kumdhibiti. Bwana Mtume akawaambia, mwacheni amalize mikojo yake. Akaachwa mpaka akamaliza. Alivyomaliza, angalia hikma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Bwana Mtume aliwaeleza mambo mawili, akawaambia, ima mngekwenda kumshika kwa haraka, kwanza angekimbia msikiti mzima, angeutia najisi msikiti, angetia kawanda lote tunaloswali mikojo, angelitia najisi. Ama ya pili, mngemkatisha mikojo yake, mngemsababisha awe na maradhi. Mikojo kuikata ghafla ingemletea maradhi. Na huyu bwana alikuwa yeye hata si muumini, alikuwa hata si Muislamu, lakini iangalie hikma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka kuingia fikra za watu mpaka watu waweze kumwamini yeye. So tuchague maneno ya kuongea nao watu ili tuwalete, maneno ya kuambizana sisi kwa sisi ili tuweze kuwa katika njia ya sawasawa, maneno ya kuvutana isipokuwa kupampiana katika maovu. Hapana, tusifanye hivyo ndugu zangu katika imani, kwa sababu siku zote moyo wako vile unavyoupeleka ndivyo unavyokwenda.
Wathabata sallallahu alaihi wasallam, na amethibitisha haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, jubilatil qulubu ala man ahsana ilaiha, moyo una desturi ya kumpenda yule anayeutendea wema. Moyo ni wako, lakini una desturi ya kukupenda muda unapozama katika mambo mema. Wajubilatil qulubu ala man asaa ilaiha, na moyo una desturi ya kumchukia yule anayeutendea uovu. Japokuwa moyo huo ni wako, huo huo moyo una desturi ya kukuchukia wakati unaotendea maovu. Inna quluba la tasda, hakika moyo huingia kutu. Moyo huingia kutu wakati unapozidi kufanya maovu. Ndugu zangu katika imani, moyo unaingia kutu. Wanazuoni wetu wanatupigia mfano, ufanye moyo ni kama kitabu. Leo chukua mafuta ya taa yaguse, alafu bandike kwenye kitabu, finika. Kesho fuata tena ufinike, kesho kutwa finika. Ukija ukiangalia tena kitabu chote utakipata kimezibwa na mafuta ya taa. So mimi na wewe yale tunayoyatenda tuyafanyie utaratibu wa kutaka kuyakata, tuachane nayo, tuyahame makosa. Kwa sababu gani? Tunaambiwa inal quluba latasda, hakika moyo unaingia kutu, kama yasdau alhadida, kama vile kinavyoingia kutu chuma. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, je, moyo hungia kutu ya Rasulullah? Bwana Mtume anawaeleza maswahaba zake akiwaambia, hakika moyo unaingia kutu. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno haya, anasema hakika moyo huingia kutu kama kinavyoingia kutu chuma. Suila, akaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal yat'aru alqulub, je, moyo unatakasika? Qala naam. Bwana Mtume akasema ndiyo. Na moyo unatakasika vipi? Lidhikrillah. Bwana Mtume akasema moyo unataharika, unatakasika kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, wa tilawati alquran, na kuisoma mno Quran. Wa min dhalika, na kutokamana na hilo, inda asasu dhikra, hapo ndipo tumefika katika misingi ya ukumbusho wetu. Kufikia hapo ndipo tumefika katika misingi ya ukumbusho wetu, na ukumbusho wetu tutadili katika maneno matatu: khaufu min jalil, ridha bil qalil. Tutazungumzia khaufu min jalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ya imtithalu alawamiri wa ijtinabu nahawi, ni kuzifuata amri zote. Khaufu min jalili maana yake ni kuzifuata awamiri llahi ta'ala, amri alizoziamrisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa ijtinabu nahawia, na kuachana na yale ambayo kwamba ameyakataza, waridha bilqalili, na kuridhia kutokamana na vichache ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupea. Na kwa uthibitisho wa hayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama, hakika mwanadamu anapopewa nafasi ama tunapomruzuku ama tunapompea neema yoyote, fayaqulu rabbi akraman, hupita huko akijitapa na kuzungumza mbele za watu, mnaniona mwenzenu, mimi nimeenemeka. Mwanadamu hiyo ni kawaida yake, anapopata yeye hupita na kujiparagua, alafu akaenda mpaka akasahau neemati llahi subhanahu wa ta'ala. Basi ndugu zangu katika iman, wajibu alaina, ni wajibu kwetu sisi turudi nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuangalie yapi ambayo kwamba Allah anataka kwetu sisi. Ama jambo la tatu, wal amalu bitanzil, neno la tatu na kufanyia kazi Qur'an. Kuifanyia kazi Qur'an, yani kuisoma Qur'an na kujua Qur'an inaamrisha nini na inataka nini na inakataza nini na haitaki tuende wapi na inatupatia mfumo uwe vipi. Ikhwata fillah, ndugu zangu kwa ajili ya Allah. Ama neno la nne, wal istidad liyaumil rahim, na tuwe ni tunakumbuka wingi kabisa wa kwamba ipo siku tutarudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah haqiqatan bihaqi, hakika Mwenyezi Mungu hilo analithibitisha kwa haki. Inna ba'satan alimun shadid, hakika jambo hilo vituko vyake vinaumiza na ni vikuu. Ndugu zangu katika iman, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika tukitaka mapambanio na tukitaka njia iliyokuwa ni ya sawa, basi turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atatupokea. Haya yote tunajaribu kuambiana ili mimi na wewe tuangalie njia ile iliyokuwa sawa na njia isiyokuwa sawa tuweze kuachana nayo, na njia ambayo kwamba inatupa mashaka Tuwe tuko mbali na mashaka, ili turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa ni wenye kuridhiwa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimie niliyezungumza na wewe uliyesikia, na Mwenyezi Mungu ajalie kama kulikuwa kuna mapungufu fulani, Mwenyezi Mungu atuwekee sawa, na kama ilikuwa kuna kulenga, basi Allah atujalie siku ya Kiyama tuwe sote ni wenye kulenga na kuelekea katika milango ya pepo. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.